Muda wote ni kuwashwa tu hata.
Na kama alivyosema kwamba hujafa hujaumbika.
Kila mtu yani nifanya kama maonyesho.
Kutokana na hali yangu jinsi ilivyo, kwa kweli siwezi kufanya shughuli yoyote kwa sasa hivi.
Naomba mnisaidie.
Upendo, nisamini, nijali.
Tukapelekwa Muhimbili, nikapelekwa Moi. Moi wakaniambia itabidi nifanye upasuaji, wachukue sample wapeleke maabara, wafuatania baada ya wiki 3 nifuate majibu.
Asubuhi yake nikakodi taxi sasa kutoka Muhimbili nadhani kumrudisha nyumbani hapo, lakini huku tukiwa tumepangiwa tarehe ya kufuata hayo majibu ambayo tuliyafuata majibu. Nadhani kila tunapokwenda tunarudi empty bila hayo majibu ya ile sample kwamba sijui atakuwa ni ana kansa au ana nini.
Kiujumla huyo mtoto hawezi kuishi bila diklopa. Usiku ukifika mnunue diklopa la 600 alale nazo. Asubuhi, mchana utanunulia diklopa alale nazo. Bila diklopa halali, analia, yani anapata maumivu makali mpaka anafikia hatua analia, mzazi ninaumia, mwenyewe nikimwangalia mwanangu ninaumia.
Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kutufuatilia, na kama ilivyo ada, jukumu letu kubwa ni kuwafikia Watanzania wenzetu ambao kimsingi wanahitaji msaada wako wewe Mtanzania, wewe Msamaria mwema popote pale ulipo. Na hii leo tumepata nafasi ya kumfikia kijana mwenzetu, Mtanzania mwenzetu Ramadhan Hassan mwenye umri wa miaka 19 ambaye kwa sasa na changamoto kubwa sana ya uvimbe. Sasa ni kipi hasa ambacho anakihitaji? Yote hayo utapata kuyafahamu hapa. Jina langu ni Anna Mbawale, nyuma ya kamera nipo na Juma Kakunda. Kipekee ni washukuru sana TOSOF, taasisi isiyokuwa ya kiserikali ambayo imejikita zaidi kusaidia jamii zetu za Kitanzania kwa kutuwezesha kumfikia kijana huyu. Rama, pole sana na matatizo.
Asante.
Na kwa sasa hivi una umri wa miaka mingapi?
Umri wa miaka 19.
Changamoto na tatizo hili ambalo linaonekana sasa hivi, chanzo chake kilikuwaje?
Ni mpirani katika hali ya mchezo nilianguka. Kuanguka ndo kupata maumivu haya na kuendelea na mchezo bila kujua. Baada ya miezi 3 na ndo hali yangu kuanza kubadilika, majirani kuniambia Rama anabadilisha mwendo, Rama umevimba mguu. Mimi nachula kama ananitania. Kwa kweli nilivyokuwa na siku zinakali ninavyokwenda, na mimi kweli nilikuwa naona, nikaamua nje sasa niseme nyumbani kwamba nimeumia mpirani. Nikamwambia baba, mama alikuwa hivyo, nikamwambia mama, mama ndo kuambia tena ndugu zangu wengine, ndo kuanza masuala ya matibabu.
Na taratibu za matibabu zilikuwaje?
Ndio matibabu maki kipato kupo ni chetu ni cha chini sana. Wazazi wakashauriana wakate eneo wauze ili nipate matibabu. Tukakata eneo letu nyuma hapo tukauza, tukapata pesa tukaenda Mwananyamala, tukaambiwa tatizo haliwezekani pale kutibiwa, itabidi turuke twende Muhimbili. Tukapelekwa Muhimbili, nikapelekwa Moi. Moi wakaniambia itabidi nifanye upasuaji, wachukue sample wapeleke maabara, wafuatania baada ya wiki 3 nifuate majibu. Nikafaniwa, wazazi wakakubali hilo, wakasaini kufanya operation. Wiki 3 mbeleni kufuata majibu, naambiwa majibu hayapo. Kwenye system bado hajafika. Tukasubiri tena, tukaambiwa rudi tena siku tarehe fulani, tukapangiwa tarehe. Kurudi napo tena hivyo hivyo, tunaambiwa majibu hamna, majibu hayajafika. Mpaka kiwango cha pesa kikaisha. Hatujakata tamaa, tukaendelea kufuatilia. Tunaambiwa hivyo hivyo. Mpaka sasa tumeshindwa tena kufuatilia. Tumeishia hapo.
Pole sana.
Asante.
Kutokana na tatizo hili ambalo uko nalo sasa hivi, ni changamoto zipi hasa ambazo unazipitia?
Changamoto kubwa ni maumivu makali wakati wa kutembea. Usiku silali, nazunguka zunguka tu nje sababu ya maumivu. Pia hata ninapotembea njiani watu wanavyoniangalia, wanavyonisema, wengine na baadhi wengine wananicheka. Ndio changamoto nazopitia.
Pole sana.
Asante.
Kwa sasa hivi ukipitia maumivu makali kama hayo, ni kitu gani hasa ambacho unafanya walau kutuliza maumivu?
Napendelea sana kutumia Diclopa. Ndio inasaidia kutuliza maumivu kwa masaa kadhaa, labda ndio nipate usingizi au nipate kutoka sehemu nitembee, kukaa na watu sehemu. Napendelea sana kutumia Diclopa.
Na vipi kwa upande wa shule?
Shule nilivyomaliza tu darasa la 7 ndo nikapata matatizo haya. Haijachukua nini nilipomaliza darasa la 7, haijachukua hata mwezi mimi ndo nikaumia. Kwa hiyo nikashindwa kufanya chochote. Maana nilikuwa na mpango wa kwenda kusomea udereva, lakini nilivyoumia sikufanikishwa hilo.
Na pengine ndoto yako ni ipi hasa baada ya kumaliza darasa la 7? Ulikuwa unatamani kufanya nini tofauti na udereva?
Nilikuwa napenda niwe mchezaji mpira, goalkeeper, lakini ndoto yangu imeishia njiani hivyo.
Na kwa sasa ni golikipa yupi hasa ambaye unamfuatilia zaidi?
Goalkeeper namfuatilia sasa hivi ni David De Gea. Napenda kuwa kama yule.
Kwa hapa Tanzania?
Kwa hapa Tanzania namfuatilia Djigui Diarra.
Watanzania wanakutazama sasa hivi, hebu zungumza nao haja ya moyo wako.
Kikubwa mimi naomba nisaidiwe nipate matibabu, maana napitia wakati mgumu, maumivu makali. Hata hapa nje nimekaa pia mguu pia unaniuma. Kwa hiyo naomba tu nisaidiwe chochote kitu, nipate matibabu, niendelee na maisha yangu mengine. Na dogo zangu pia wananitegemea. Mimi ndo kaka mkubwa, ndo katika familia mimi ndo wa kwanza. Kwa hiyo naomba tu matibabu nisaidie.
Mimi naitwa Hassan Adamu Abdallah, ni mzazi wa kijana Ramadhani Hassani Adam. Tuseme naishi hapa Kunduchi, Kunduchi Mtongani, almaarufu wanapaita Mji Mpya. Ndio. Ni naye kijana ambaye yeye Ramadhani alikuwa akipenda sana kucheza cheza mpira. Kwa hiyo katika kwenda kucheza cheza mpira alikuja akapatwa na tatizo katika michezo, alisukumwa, nasema nilisukumwa nikaanguka. Lakini kwa kipindi hicho mimi pia nilikuwa sipo, nilikuwa nimesafiri nikiwa Arusha kikazi. Basi wakati niko Arusha nakumbuka nilikaa kule kama miezi 5, lakini kapigiwa simu kwamba mtoto ana tatizo. Basi ndipo nilipoahidi kwamba nitarudi, nikirudi tutalishughulikia. Na nilivyorudi pia siku 6, kwa sababu sikuwa na hela nyingi za kutosha, basi ibidi kulitazama tatizo, nikaona linahitaji kweli, linahitaji pesa. Ndipo nilipoondoka tu moja kwa moja na mwanangu mpaka Mwananyamala Hospital. Tukaanza pale kwanza tuingie kwenye vipimo. Akafanyiwa vipimo, wanasema ni X-ray, sio X-ray, X-ray. Na akafanyiwa X-ray. Baada ya majibu nikaambiwa, bana, hili tatizo kwa hapa tutakudanganya, lakini hili tatizo inabidi ufike Muhimbili. Ingawa si kwamba majibu nilipata siku hiyo hapo Mwananyamala, kulikuwa na ile nenda rudi nenda rudi nenda rudi. Kwa hiyo siku ya mwisho ndio nikaambiwa nipelekwe Muhimbili. Mimi kwa ugeni nifika tu Muhimbili, Muhimbili napo pale ikawa ni hiyo nenda rudi nenda rudi nenda rudi. Matokeo wakaja tena pale pale Muhimbili, nikaambiwa tatizo hili linahitajika Moi. Basi na mimi ndipo nilipompeleka hapo Moi. Kwenyewe pia kulinisumbua sana. Mara pita pale pita huku, nenda njoo Jumatano, njoo nenda kesho kutwa, njoo nenda hivi, mara mpaka siku ikafikia kwamba kijana wangu anatakiwa afanyiwe sasa ni operation. Nakumbuka niliulizwa unayo hela keshi 600,000, nikasema ndio. Basi ikapangiwa tarehe ya operation yake, nikarudi naye tarehe ile, nikarudi, akapokelewa, akafanyiwa upasuaji, kisha lakini kwa maelekezo ya daktari ni kwamba Wakishamaliza upasuaji, kuna watachukua sample. Hiyo sample wataipeleka katika maabara, alafu wataangalia kama ikiwa labda kama ni kansa, basi kuna hospitali inayoitwa Ocean Road. Ocean Road wanaweza pale wakagundua kama ni kansa au ni nini, ataanza matibabu huko. Basi alilala pale. Asubuhi yake nikakodi taxi sasa kutoka Muhimbili, nadhani kumrudisha nyumbani hapo, lakini huku tukiwa tumepangiwa tarehe ya kufuata hayo majibu ambayo tuliyafuata majibu. Nadhani kila tunapokwenda tunarudi empty bila hayo majibu ya ile sample kwamba sijui atakuwa ni ana kansa au ana nini.
Pengine mpaka sasa hivi jibu hasa la mwisho la madaktari lilikuwa ni lipi hasa?
Ni kwamba tu kwamba hawaoni, yani kile kipimo ambacho walikuwa wanakitarajia. Kila ukiuliza nenda maabara, ukifika maabara wanakuambia mbona hii haijafika, mbona hatuoni, ingawa yupo kwenye system lakini mbona majibu yake hapa hatuyaoni. Ya, kwa hiyo na mimi sasa nikawa nimeshaishiwa sasa uwezo tena wa kifedha umekuwa ni hafifu, na nikitazama kuna wadogo zake kama hivyo wananitegemea shule nini na nini. Kwa hiyo mpaka tena niamue nitajipangaje mpaka tena nianze kuanza upya au niendelee vipi na matibabu ya huyu kijana. Kwa hiyo hapo naona kidogo kwangu imeniwia ngumu, na huku sasa nikitazama mwanangu anateseka, hana furaha, ni kijana ambaye anakaa tu nyumbani, sasa ni wakulialia, misaada hata maji upelekee wani, na akijikokota labda ataenda tu hapo jirani hapo akaangalie TV kisha arudi kutwa kulala. Basi mimi roho yangu inaniuma nikimtazama kijana kama hivi kiujumla. Yeah.
Ramadhani ni kijana wako wangapi kati ya watoto wangapi?
Kwa kweli ni kijana wa kwanza katika wadogo zake watano.
Watanzania na Wasamaria wema wanakutazama sasa hivi, ni kipi hasa ambacho mnakihitaji kutoka kwao?
Ya, ndivyo ninavyohitaji mimi Watanzania wenzangu, Waislamu, Wakristo, hata wenye dini za aina mbalimbali. Yani wanitazame kwa jicho la huruma, kwa sababu mimi ni kama mlezi mzazi wa mtoto ambaye anahangaika, anasumbuka kama hivi. Nilichokuwa naomba Watanzania tushirikiane, wanisaidie ili kijana aweze kupata matibabu, arudi tu katika hali yake ya kawaida.
Mama Rama, pole sana na matatizo.
Asante.
Kwa majina kamili unaitwa nani?
Mimi naitwa Mariam Ramadhani Shemng'ombe.
Na Rama ni mtoto wako wangapi kati ya watoto wangapi?
Wa kwanza watatu sita na mtoto wangu wa kwanza.
Pengine ulijuaje kama Rama ana tatizo hili alilonalo sasa hivi?
Rama mimi nililazwa Muhimbili, kwa wadogo zake wana upungufu wa damu. Nilivyojifungua wanangu wa mapacha, nilivyolazwa, nilivyorudi nikamwona mwanangu akitembea anachechemea mguu. Mimi nikamuita Rama, nikamuuliza Rama, mbona unatembea mwendo umebadilisha mwendo mwanangu? Akaniambia mama, hapana, sijabadilisha mwendo, mimi naumwa. Unaumwa nini? Akaniambia mimi nimeanguka. Wapi? Kwenye mpira. Nikamwambia haya. Jioni mimi nikachukua simu nikampigia babake. Barama, Rama anasema ameumia mguu mpirani. Babake jibu akaniambia basi subiri mimi siku mbili hizi tatu narudi. Nikamwambia haya. Kweli hajafika hata siku nyingi babake akarudi. Alivyorudi babake akapata hela tukampeleka Mwananyamala. Alipompeleka Mwananyamala akapata matibabu Mwananyamala, akapigwa ultrasound pia kuangaliwa, x-ray kuangaliwa. Alivyofanya hivyo amemaliza, akapewa rufaa Muhimbili. Kupewa rufaa Muhimbili, fika akaandikiwa kule vitu, akaandikiwa, akaambiwa unatakiwa utoe nini? 600,000 mtoto apate operation. Kuja uwezo wa hela hatuna, hali ni ngumu, sababu kuna ninaosoma na mimi nimetoka kwa matatizo, nilifungwa tu akawa na damu. Urudi hapo babake akabidi tukate eneo, tukauza eneo la 2,200,000. Tulivyouza eneo ndio babake akaanza kuhangaika naye saa Muhimbili, Mwananyamala, Muhimbili, Muhimbili mpaka akapata operation, akakaa kule. Alivyorudi, kwa ujumla hakurudi na hali nzuri. Alirudi hivyo hivyo, anakaa sasa, nikaona sasa mara akibeba ndoo ya maji anaanguka, akifua nguo hawezi, sasa maana anaumia, akaambia mimi acha nitafua. Akasa mtu kumpelekea maji mpaka hivi mnavyomuona, mimi nimfulie huyo mpaka boksa zake hivi mnavyomuona.
Kiujumla huyo mtoto hawezi kuishi bila diklopa. Usiku ukifika mnunulie diklopa la 600 alale nazo. Asubuhi, mchana utamnunulia diklopa alale nazo. Bila diklopa halali, analia, yani anapata maumivu makali mpaka anafikia hatua analia, mzazi ninaumia, mwenyewe nikimwangalia mwanangu ninaumia. Sasa tumefikia hatua tumehangaika, majibu hapatikani, anapewa majibu hapatikani kwamba ana ugonjwa gani, babake anahangaika, majibu hakuna. Kwa hiyo sasa na mimi sisi kutokana na kipato cha pesa na hali ilivyokuwa sio nzuri kwetu, tuna wengine anatusumbua shule, kwa hiyo sisi tuliishia hapo.
Pengine ni yapi hasa tofauti na haya ambayo umeyazungumza magumu anayoyapitia Ramadhani?
Ramadhani amepitia mambo magumu kutokana na Ramadhani ana maumivu makali. Yaani akianza kulia wewe mzazi lazima roho itakuuma. Jinsi maumivu anayopitia ni makali. Kwa hiyo mimi mzazi ninaumia kumuona mwanangu anaumia, hata nilimzaa mzima, hakupata ajali, shida ni kwenye mpira tu.
Watanzania wanakutazama sasa hivi, kipi hasa ambacho unawaomba kama mama?
Mimi ninachoomba Tanzania wanisaidie mwanangu, wanisaidie kunisaidia matibabu, maana amefikia hatua nimeshindwa, hela sina, mwanangu anapata mateso. Kwa hiyo naomba Tanzania wanavyoona ninavyolalamika kutokana na mtoto wangu anavyoteseka, wanisaidie. Naomba msaada wa Tanzania wote wanisaidie mtoto wangu jinsi alivyo, kama atanyoka, kama hali yake ya kawaida tena.
Na mtu akiguswa anatumia namba gani ya simu?
Natumia 06 54 52 26 72.
Inatokea jina gani?
Mariam Ramadhani.
Poleni sana.
Asante.
Mpaka kufikia hapo, mtazamaji, hatuna la ziada. Unaweza kuchangia chochote kupitia namba ya simu ambayo inapita hapo chini kwa ajili ya matibabu zaidi. Lakini kwako wewe ambaye unahitaji kupata msaada wa moja kwa moja, unaweza kuwatafuta TOSOF, taasisi isiyokuwa ya kiserikali, kupitia mitandao yao ya kijamii kwa jina moja tu la @TOSOF au kupitia namba zao za simu ambazo zinapita hapo chini. Jina langu ni Anna Mbawala, nyuma ya kamera nipo na Juma Kakunda. Nikushukuru sana na tukutane kipindi kijacho.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.